Mambo vipi?
Mambo fresh kabisa. Say za siku nyingi.
He, safi kabisa. Muda kidogo.
Yeah, it's been a while.
Yeah, naona juzi ulikuwa kwenye tour drive ile off road
Ah, yeah. Of course.
na Toyota Land Cruiser.
Yeah, man. I mean, tulikuwa tumeplan kufanya hivi muda mrefu.
Ndio.
Tukasema itabidi tutafute siku moja, tutafute muda. I mean, we just bought this 100 series, yeah.
Sawa.
Ina kama miezi mingapi, si miezi 6.
Okay.
Tukasema sasa siku moja itabidi tuende ka stretch tu, so unajua ka stretch miguu kwa yeah.
Nyosha miguu.
So tukaplan kwenda like a tour tu ya kuzunguka mji.
Ndio.
Tukapita njia, tukaenda Bagamoyo actually. Lakini tukapitia njia ya Mlandizi. Kutoka hapo tukaenda Kibaha, kutoka Kibaha tukaenda Mlandizi, then tukaanza kule road, tukaenda kutokea njia kwenda Msata, Bagamoyo kwenda Msata.
Mm. Sawa sawa.
Alafu kuna mashamba mashamba, tukaenda porini kuangalia kule nini.
Sawa.
Then we came back to town. It was fun though.
Hey, lazima lazima iwe maana touring na ile gari bwana.
Yeah.
Najua ile off road kabisa yenyewe kibizi kibao yani.
Kwa sababu kuna actually I mean tulikorudi na nafikiri itabidi tu like tupige rangi upya sijui.
Naam.
Yeah, kwa sababu tulikuwa tunapita kwenye vichaka sana. Hata ukiangalia kwenye zile picha hizo kutumia zile.
And then
Like barabara ya kupita mbuni ya barabara ya pikipiki, yani unajua ina vichaka ya boda boda.
boda boda
Alafu tunapita na kwa sasa ile miti ile kana kuruza bodi ya rangi nini, kwa hiyo gari imetoka kule na vina mikwaruzo kama yote.
body.
I was like, okay, this is going to be an expensive repair, but hey,
Ah. Sema adventure bwana, it's worth it.
it's worth it, yeah. Definitely, it's worth it. Yeah, it was nice.
Sasa.